Karibuni. Ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama, ni wazima wa afya. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi na karibuni katika darasa letu la leo. Naam. Leo natamani tujifunze kitabu cha Wakorinto. Sisi tuna fundisho ambalo linasema Wakorinto kitabu cha masahihisho. Wakorinto ni kitabu kizuri sana. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili. Kwa hiyo karibuni. Ningeomba uchukue kalamu yako, uchukue na karatasi ili tujifunze mambo mazuri ya uzima wa milele. Unajua sisi raha yetu yote iko ndani ya neno. Jamani, watu ambao hawajui neno watatusamea, kwa sababu sisi yani tunaposoma neno ndo tunasikia furaha, tunapokula neno ndo tunasikia raha, tunasikia furaha. Yani sijui nielezeje, lakini furaha yetu, raha yetu inalala katika neno. Kwa hiyo sisi kwetu neno ni chakula cha kila siku. Yaani naamini na nyinyi pia neno ni chakula chenu cha kila siku. Na wote waenda mbinguni, Wakristo, mbegu teule, walioitwa na Mungu wawe wateule, hawawezi kwenda mbali ya neno. Na raha yao yote wataipata katika neno. Furaha yao yote wataipata katika neno. Yeyote aliyeitwa na Mungu ili kumtumikia Mungu, aliyeitwa na Mungu ili amwishie Mungu katika dunia hii, sijui atapata raha wapi zaidi kwanza ya kwenye neno. Kwa hiyo karibuni watoto wa Bwana, tusome neno, tujifunze neno. Roho Mtakatifu aje atufunze neno, kwa sababu hapa ndipo kunalala nguvu zetu. Leo nataka tujifunze kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto, na leo ningetaka tuanze sura ya kwanza. Nilikuwa nyumbani kwangu nikawa nasema tuanze Wakorinto au tuanze kitabu cha Waefeso au tuanze kitabu cha Waebrania. Nikasoma kitabu cha Waebrania lakini roho ikarudi tu, hapana, Wakorinto. Wakorinto kitabu cha masahihisho, correction, book of correction, Corinthiens, livre de correction. Asante sana watoto wa baba, Bwana wabariki sana. Sasa Wakorinto ni kitabu katika Agano Jipya, ni kitabu ambacho kinakuja baada ya Warumi, ndio unaanza kupata Wakorinto wa kwanza. Kuna waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto na kuna waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Kwa hiyo Wakorinto ni vitabu viwili ambavyo kuna kitabu cha kwanza na kuna kitabu cha pili. Wakorinto ni wanani? Ni kanisa ambalo Paulo alifungua. So Paulo alipofungua kanisa Korinto, ndiposa akawa anawaandikia Wakristo walioko wapi? Korinto. Kwa hiyo sasa hizi ni nyaraka ambazo Paulo anawaandikia Wakristo watakatifu walioko wapi? Korinto. Ndio kinaitwa kitabu cha Wakorinto, yaani waraka wa mtume Paulo kwa Wakorinto. Sasa leo nataka tuanze kujifunza kuanza waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wakorinto na waraka wa pili wa mtume Paulo. Sijui kama itatuchukua wiki moja, itatuchukua wiki mbili, episode moja, episode mbili, I don't know, lakini at least let us start. Amen. Nafikiri mpo tayari. Basi leo nataka tuanze na sura ya kwanza. Sijui kama muda utaturuhusu. Hebu nisome kidogo hapa sura ya kwanza. Nisome Wakorinto, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, sura yake ya kwanza, kwanza mstari wa kwanza nitasoma hadi 18. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitishia hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, Wala pasiwe kwenu faraka, bali mwitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo. Mtu asije akaseme kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hao sijue kama nilimbatiza mtu yeyote mwingine. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukapatilike. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa na nguvu ya Mungu, kwa kuwa ni nguvu ya Mungu, kwa kuwa imeandikwa. Amen. Hebu wacha niishie hapo. Jamani, ninaposoma huu waraka ninacheka sana, yaani inanifanya nimpende sana Paulo. Sisi tulikuwa na mtumishi wetu mmoja, ya kila wakati anapopita mimbarani, anaposoma nyaraka za Paulo, kabla ya kuanza kuhubiri alikuwa kwanza anacheka, alafu anasema Apostle Paul. Yaani anasema mtume Paulo. Huyu mtu huyu Mungu alimpa vitu vya ajabu. Yaani ukisoma hata nyaraka zake kuna hali fulani unausi. Katika nyaraka zake, yani kuna kwanza kule ule mpangilio wa maneno. Katika nyaraka zake kuna ufasaha fulani. Apostle Paul. Yaani mpaka unatamani huyo mtu ningemuona angalau nimsalimie. Nimwambie hongera kwa kazi ya Mungu uliyoifanya. So unapoisoma tu mpaka hata wewe unatamani hata unapoandikia mtu message kwenye WhatsApp umwandikie kama mtume Paulo alivyokuwa anaandika. Hebu sikiliza mstari wa kwanza. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Yaani unaposoma tu unapata picha huyu Paulo alikuwa ni mtu wa namna gani. Basi ndugu zangu, kabla tujaenda mbali sana katika kujifunza kitabu hichi cha Wakorinto ambacho tunajua ni kitabu cha masahihisho, ndugu Branham akasema Corinthiens livre de correction, eti Wakorinto ni kitabu cha masahihisho. So kabla tujakiingilia kiundani hichi kitabu cha masahihisho ambacho ni kitabu cha Wakorinto, ningetaka angalau kidogo tuongee kuhusu Paulo, tujue Paulo ni nani, sababu Wakorinto ni moja miongoni mwa vitabu vya mtume Paulo. Paulo ameandika vitabu vingi sana katika Agano Jipya. Nafikiri karibia vitabu 80% ya vitabu vya Agano Jipya vimeandikwa na mtu anaitwa Paulo, mtume Paulo, ambaye anajulikana kama mtume wa mataifa. Ndio mtume wetu sisi, l'apôtre des nations, the apostle of Gentiles, Apostle Paul. Yaani huyu jamaa bwana, mimi si yaani nitashindwa hata kuhubiri nikiendelea tu kumpenda na kuwazia yaani sijui niiteje hii, lakini nampenda sana mtume Paulo. I really love this man. Kwa kifupi historia ya Paulo nataka niwaelezee kabla tujaanza kuingia kiundani katika kitabu cha Wakorinto. Kabla hajaokoka alikuwa anaitwa Saul de Tarse. Sijui nitahitaji kwa Kiswahili Saul de Tarse kama Sauli wa Tarse. I don't know how to call this in Swahili, but in French we always call him Saul de Tarse. Huyu jamaa ni mtu ambaye alizaliwa katika nchi ya Tarse. Sijui kama ndo Tarsisi kwa Kiswahili, sijui, ila kwa leo ndo inaitwa Uturuki. Yaani Paulo alizaliwa katika nchi ya Uturuki, na ilikuwa kwa mujibu wa historia kama mwaka wa 5 hivi au mwaka wa 10 baada ya kufa kwa Yesu. Kwa hiyo Paulo alizaliwa kama mwaka wa 5 hivi hadi mwaka wa 10 baada, donc après la mort de Jésus. Paulo ni Myahudi, ni Myahudi wa kabila la Benjamini, na pia Paulo alikuwa na uraia wa Rumi. Nafikiri katika nyaraka zake nyingi, kama wewe ni msomaji wa Biblia, utaona jinsi gani anavyojitetea baadhi ya sehemu, akionyesha ya kwamba yeye pia ni Mrumi.
Kwa hiyo Paulo alikuwa Myahudi wa kabila la Benjamini, lakini pia alikuwa na uraia wa Kirumi. Jambo lingine haraka haraka kuhusu Paulo ni kwamba Paulo alikuwa ni Mfarisayo. Il était un pharisien. Nafikiri mnajua Wafarisayo ni akina nani nyakati zile. Nyakati zile kulikuwa makundi mengi sana. Kulikuwa Wafarisayo, kulikuwa Wasadukayo, kulikuwa waandishi, kwa hiyo makundi yalikuwa mengi. Ila kundi ambalo lilikuwa linahusika na kuhakikisha watu wanaishi kulingana na sheria ya Kiyahudi ilikuwa linaitwa kundi la Mafarisayo. Na hao Mafarisayo ndio walikuwa kama vile washika moto wa sheria, yani watu wanaohakikisha sheria watu wanatii sheria katika miji yao. Kwa hiyo wao wenyewe ilikuwa inabidi wawe kama vile mfano. Kwa hiyo Paulo alikuwa mmoja miongoni mwa Mafarisayo. Hey, kuhusu habari za shule, tukiongelea kuhusu Paulo ni kwamba Paulo alitoka Uturuki akaenda Yerusalemu kwa ajili ya kusoma, na alienda Yerusalemu ili kusoma habari za sheria za Kiyahudi. Unajua, nafikiri mnajua tunapoongea kuhusu sheria za Kiyahudi, yani tunaongelea vile vitabu vitano vya Musa. Na alipofika kule Yerusalemu kwa ajili ya kusoma sheria ya Kiyahudi, Paulo alifika katika mikono ya mwalimu mashuhuri nyakati zile. Paulo alifika katika mikono ya mtu ambaye alikuwa anaaminika kuwa mtu mwenye akili nyingi sana. Na ukisoma hata katika maandiko kama jinsi tutakavyoendelea, kuna mahali ambapo watu walishindwa kuargue na Gamalieli, kwa sababu Gamalieli alionekana ni mbobezi katika sheria, alionekana ni mbobezi katika Torah kwa Kifaransa tunaita hivyo, yani vile vitabu vitano vya Musa. Kwa hiyo Paulo alisoma katika mikono ya Gamalieli. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafunzi wa Gamalieli. Sasa wale Wakristu waliookoka okoka wa kwanza mbele ya Wayahudi walionekana kama tishio kubwa, walionekana kama tishio kubwa kwa sababu waliona kama vile wale watu wanakuja kuharibu imani lao, wanakuja kuharibu kile walichoachiwa na baba yao Musa. Kwa hiyo walikuwa wanawaona kama tishio, na dawa ilikuwa moja tu, ni kuwaua. Ndio maana tukiendelea kusoma hapa tutaona jinsi gani Paulo yeye pia alikaa kama mtoto mdogo akishika nguo na kutazama jinsi watu wanavyomuua Etienne. Na kwa Kiswahili ni Stefano, jinsi watu wanavyomuua Stefano. So Paulo akakomaa pia katika hiyo mazingira ya kujua na kufahamu ya kwamba Wakristo ni tishio na lazima kuwaangamiza. Siku moja Paulo naye akawa mtesaji, akaingia pia katika kuwatesa Wakristo. Hii inatoa tu ni historia fupi kabla ya kuanza kusoma kitabu cha Wakoritho, ili muelewe huyu mtu tunayeongea habari zake ni nani, sababu tunajua sote kitabu cha Wakoritho kimeandikwa na Paulo. Paulo pia katika kuingia kutesa Wakristo pale Yerusalemu, akatesa Wakristo wengi, ikabidi mpaka Paulo apewe vibali ili aende atese Wakristo hata nje ya mipaka ya Yerusalemu. Unaona jinsi gani Paulo alikuwa ni mtu mwenye juhudi kubwa sana katika kutendea Mungu kazi. Na hivi Paulo alikuwa anafikiria kabisa kwamba anatendea Mungu kazi 100%. Paulo alikuwa anafikiri hapa, wow, I'm doing for my Lord. Sasa siku moja Paulo alipopewa vibali vya kuenda kuwatesa Wakristo, kuwafunga huyo huyo Sauli nje ya mipaka ya Yerusalemu, my brother, my sister, my father, my mother, ndo siku ikawadia ya Paulo akakutana na mwanaume. Wow. Uf. Hey, I'm feeling cold now. Paulo akakutana na mwanaume, akakutana na Yesu Kristo, akakutana na nguzo ya moto, pillar of fire. Hey, ukutane na Yesu wewe alafu ukose kubadilika? Ah bwana, hujakutana na Yesu wewe, usitudanganye. Ukutane na Yesu alafu uje upinge neno, hujakutana na Yesu wewe. Ukutane na Yesu alafu ukatae neno, hujakutana na Yesu. I'm telling you. Ukikutana na Yesu hakika utabadilika. Ukikutana na Yesu hakika kuna jambo litabadilika maishani mwako. Ukikutana na Yesu hakika utakuwa mtu tofauti. Paulo ambaye alikuwa muuaji, Paulo ambaye alikuwa mtesaji, Paulo ambaye alikuwa Anatesa kanisa. Kwa sekunde moja tu aligeuka kuwa nguzo kubwa ya hilo hilo kanisa na kulilinda na kulitetea na kuhubiri Yesu huyo huyo aliyemtesa. Can you imagine that? That is what Jesus can do. Mungu ana uwezo wa kubadili muuaji kuwa mhubiri. Wow, I love Jesus. Siku hiyo Paulo anaenda Dameski kwenda kuua Wakristo, yuko barabarani. My Lord, my Jesus. Oh, sitaki nisome sababu hatujaanza kusoma. Akakutana na mwanaume wa Galilaya, akakutana na Yesu Kristo, akakutana na Elohim, akakutana na Yehova, akakutana na Yahweh, akakutana na Adonai, akakutana na El Shaddai, akakutana na nguzo ya moto, mwanaume wa wanaume, akakutana na Alfa na Omega, akakutana na mimi niko ambaye niko. Ukutane na Yesu alafu ukose kubadilika, umekutana na Yesu wa mchongo wewe. Ukutane na Yesu alafu upende dhambi, ah bwana, hujakutana na Yesu. Yesu tunayemjua sisi, umkutane naye alafu ubembeleze bembeleze dhambi hivi vibarani, hujakutana na Yesu, usitudanganye. Siku hiyo Paulo akakutana na le grand Je suis. Unajua mimi naona majina ya Yesu ni mazito na yana uzito fulani, haswa mtu anapoyatamka katika lugha ya Kifaransa au lugha ya Kiingereza, yana uzito fulani hivi. Hallelujah. Oh my God. Glory to Jesus Christ. Asante Bwana kwa kutuchagua kukutumikia, na sisi tufanye mapaulo wa sasa ili hii injili iwafikie watu wote kote duniani. Siku hiyo Paulo akaona punda wake. Tutasoma vizuri kwenye maandiko. Sauti ikamjia ikamwambia, Paulo, Paulo, kwa nini wanitesa? Paulo, Paulo, kwa nini wanitesa? Paulo akauliza, wewe ni nani Bwana? Qui es-tu Seigneur? Sababu Paulo alishangaa. Kwanza alipigwa upofu kwa sekunde moja, Pau! Macho yakafungana, vumbi karuka. I'm trying to imagine ilikuwaje wakati ule, ilitokeaje sana dakika kama ile. Wow, Mungu atusaidie angalau atupe hayo maono tuone jinsi gani ilivyokuwa. Yaani Sauli anakuja na watu wake na farasi zao, Mungu upande huu, farasi zikaona uwepo wa Mungu, Paulo macho yakafungana. Ilikuwaje pale? Sauti ikasikika. Wow, mambo yakatikisika. Ulikutana na Yesu wapi? Ndugu Branham akahubiri mahubiri moja inaitwa tangu siku ile, edese moma, tokea wakati ule. Eti kila Mkristo lazima awe na siku, awe na mahali ambapo atasema tokea wakati ule ni maisha yangu yalibadilika, tokea wakati ule maisha yangu yalibadilika. Edese moma, my life has changed. From that time my life has changed. Wewe kwako nitokea wakati gani? Nitokea mwaka gani? Nitokea mwezi gani maisha yako yakabadilika, maisha yako yakachange? Mimi ya kwangu yamechange hivi sasa ni zaidi ya miaka 20 since Jesus Christ called me. My bro, my Jesus. Ukikutana na Yesu, my sister, ukikutana na Yesu baba, hakika utabadilika na kuhakikishia utabadilika, unless uwe hujakutana na Yesu. Ulikutana tu na mitume, manabii, ukakutana tu na watumishi, lakini hujakutana na Yesu. Na maombi yangu ni kwamba ukutane na Yesu, and then you will see what will happen inside you. Something will be changed inside you. Yani ukikutana na Yesu, you must change. It is a must. Unless uwe hujakutana na Yesu. Sauli huyu ambaye ni muuaji, mfarisayo mwenye hasira kubwa, mtesaji mkubwa, amekuwa amekomaa, mazingira yote ya utesaji anayajua, amepewa vibali na wakuu aende atese Wakristo Dameski, akakutana na mwenye Wakristo. Nakumbuka mhubiri mmoja alipofika hapa kwetu akasema ya kwamba hili neno hili mnapolikataa, siku moja mtakutana na mwenye neno hili. Akaambia wahubiri, nyinyi mnavyohubiri hili neno vibaya, msubiri, kuna siku mtakutana na mwenye hili neno na mtashindwa kujieleza. Paulo akasema, wewe ni nani Bwana? Sauti ikasema, mimi ni Yesu unayenitesa, mimi ni Kristo unayenitesa. Kumbe unapotesa wateule wa Mungu unatesa Yesu mwenyewe. Unapotesa Wakristo unatesa Yesu. Unapotesa watu wa Kristo unatesa Yesu, na unapowafurahisha watu wa Kristo unamfurahisha Yesu mwenyewe. My brothers, tujifunze kitu hapo ya kwamba kumbe Kristo ni sisi, kumbe Kristo ni wewe, kumbe Kristo ni mimi, Kumbe Kristo ni yule dada pale, kumbe Kristo ni yule mama, kumbe Kristo ndo hawa wanaoamini Kristo Yesu. Ndio maana Yesu akasema, ndugu zangu na baba zangu ni hawa wanaoamini neno na kuliishi. Paulo alikuwa anatesa Wakristo, asijue ya kwamba anamtesa Kristo mwenyewe. Siku ile Paulo macho yakafungana. Ni nini? Wewe ni nani Bwana? Ni mimi Kristo unayenitesa. Na alikuwa anatesa watu, eh? Alikuwa anatesa kina Stefano, eh? Kumbe anapotesa Stefano anamtesa Kristo mwenyewe. Hey, angalisho sana, unapomtesa Mkristo utakutana na mwenye wa Kristo. Unapoendelea kumtesa Mkristo utakutana na mwenye wa Kristo wake, na huyo atakufanya kuwa kipofu. Utakutana na mwenye wa Kristo, I'm telling you. Hapo hapo Paulo pup, kipofu. Safari ikabadilika ya Paulo. Kuliko Paulo kwenda Dameski, Paulo akarudi akaenda kukaa mahali fulani. Alipoenda kukaa mahali fulani, Mungu akatikisa mtumishi wake anaitwa Anania, le grand Ananias. Naye alikuwa mafichoni anajificha, anakimbia nani? Huyo huyo Paulo. Hey, Anania nenda, kuna mtu anaitwa Saul, nenda ukamwombee. Anania akaambia Mungu, vipi, umechanganyikiwa vipi? Niende nikaombee nani? Saul anayekuja kuniua tena nikamwombee, si atakuja kunimaliza kabisa. Mungu akamwambia usiogope, just go, mimi nimeshamtengeneza. Anania akaenda akamkuta Paulo, akamwambia Paulo, Mungu amenituma kwako nikuombee. Anania akaombea Paulo, magamba yakatoka katika macho ya Paulo. Paulo akaona tena. Paulo akaenda Asia, akafanya miaka 3 Asia. Paulo akarudi kutoka Asia. Paulo aliporudi kutoka Asia akafanya safari tatu kubwa kuzunguka ulimwengu, na ndo ilikuwa baada ya safari hizo tatu alizozifanya Paulo ndo ukaanza upya Ukristo kwa mataifa, ikaleta sura na picha mpya ya Ukristo kwa mataifa. Paulo alikumbana na vimbunga vya kila namna. Paulo alikumbana na mateso, taabu, shida ya kila namna. Paulo hakuna kitu hakukumbana nacho. Paulo akabadilika ghafla kutoka kuwa mtesaji mkuu na akawa mwinjilisti mkubwa, akazunguka dunia mzima akihubiri Yesu yule yule, akisapoti Wakristo wale wale aliyowatesa. Kumbe Mungu ana uwezo wa kubadili mtu kwa sekunde moja kutoka kuwa mtesaji na kumfanya kuwa Mkristo. Yaani historia pekee ya Paulo ni mahubiri tosha. Historia ya Paulo ni mahubiri tosha. Historia ya Paulo ni mahubiri tosha. Mungu akambadili Paulo kwa dakika moja. Zile zile juhudi alizozifanya Paulo, ile ile energy aliyokuwa nayo Paulo alipokuwa ni Sauli, alipokuwa mtesaji, Mungu akaitumia ile ile energy katika kulitangaza neno lake. Paulo akaanza kutangaza neno. Paulo akaanza kuhubiri. Ah, Bwana. Oh my Jesus, I love Apostle Paul. Nampenda sana Mtume Paulo. Wako wapi wanaume watakaohubiri Yesu kama Paulo? Hey, ndio maana tutasoma nyaraka zake. Ndio maana tutajifunza kitabu cha Wakorinto. Ndio maana lazima tukisome. Paulo alisahihisha, Paulo alionya, Paulo alikemea, Paulo alifundisha. Paulo a tout fait. Où sont les apôtres? Wako wapi wa mitume ambao watamfanyia Mungu kazi kama Paulo? Paulo akafungua makanisa kote, akafungua makanisa Antiokia, akafungua makanisa Efeso, akafungua makanisa Korinto, akafungua makanisa Filipi, akafungua makanisa Tesaloniki, akafungua fungua makanisa Asia. Il a prêché l'évangile. Paulo akahubiri neno. Il est devenu un grand prédicateur. Il est devenu un grand apôtre. Akawa aposto mkubwa, mhubiri mkubwa, mwandishi mkubwa wa Agano Jipya. Ninavyowaambia sasa hivi ni Paulo. Yani sijui, yani karibia Agano Jipya 80% ni Paulo ameiandika. Hachana na hizi Injili nne, hachana na vitabu nne vya Injili, yamaanisha Mathayo, Yohana, Marko, Luka. Hachana na hiyo hivyo vinne vya Injili, ila nenda katika Agano lako Jipya. Hata hii Matendo ya Mitume kuna sehemu Apostle Paulo ameiandika. Warumi hii hadi sasa inasemwa ni Apostle Paul ameiandika.
Hata kama ina waandishi wengine Warumi, lakini asilimia kubwa ni mtume Paulo. Wakorinto wa kwanza ni Paulo ameandika. Wakorinto wa pili ni Paulo ameandika. Wagalatia ni Paulo ameandika. Waefeso ni Paulo ameandika. Wafilipi ni Paulo ameandika. Wakolosai ni Paulo ameandika. Wathesalonike wa kwanza ni Paulo ameandika. Wathesalonike wa pili ni Paulo ameandika. Timoteo wa kwanza ni Paulo ameandika. Timoteo wa pili ni Paulo ameandika. Tito ni Paulo ameandika. Filemoni ni Paulo ameandika. Waraka kwa Waebrania ni Paulo. Ni Paulo ndo ameandika kitabu cha Waebrania, hata kama kina utata mpaka leo. Wamoja wanasema oh, Paulo aliandika na wengine, ila ni Paulo ameandika. Waraka kwa Waebrania ni Paulo ameandika. Ukitoka hapo nakuja waraka wa Yakobo, Paulo ndiye ameandika. Waraka wa pili wa Petro kuendelea. Ina maana Paulo ameandika vitabu vingi sana. Ufunuo ni Yohana, sasa mfunuzi ndiye ambaye ameandika hiyo. Ufunuo wa Yohana, hiyo sasa ni Yohana mfunuzi. Yuda, hiyo ni ya Yuda. Waraka wa tatu wa Yohana, hiyo ni ya Yohana. Waraka wa pili wa Yohana ni ya Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ni wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Petro ni Petro. Waraka wa pili wa Petro ni Petro. Waraka wa Yakobo ni Yakobo. Ila waraka kwa Waebrania inasemekana pia ni Paulo ameandika. Kwa hiyo Paulo akaandika vitabu vingi sana tena sana. Na hiki ambacho nimesema tutajifunza sasa ni moja miongoni mwa waraka zake alizokuwa akiandikia makanisa aliyoyafungua pale Korinto. Hiyo ndiyo historia fupi ya mtume Paulo, Apostle Paul. Nafikiri mmenielewa na mmesikia angalau historia fupi ya mtume Paulo, ili kwamba sasa tuanze kuingilia vitabu vyake. Huyo ndiye Paulo. Hapo mmeelewa Paulo ni nani. Kuna mengi sana aliyoyafanya, mengi sana aliyoyapitia, mengi sana aliyoyatenda. Maisha ya Paulo ni mahubiri tosha. Paulo alikuwa ni mtu wa kipekee sana aliyetumiwa na Mungu katika njia za kipekee. Paulo ni miongoni mwa icon za Injili. Huwezi ongea Injili ya Agano Jipya na ukampite Paulo kando. Hata kama Paulo hakukutana na Yesu kimwili, hakukula na Yesu kama wale wa mitume 12, lakini Paulo alitumiwa sana na Yesu kwetu sisi mataifa kuliko hata wale 12. Ndio maana Paulo anaitwa mtume wa mataifa, na ye mwenyewe anajiita ni mtume wa mataifa. Yeye alitumwa kwetu sisi mataifa. Kumbuka pale alipoenda kwa mataifa na akala na wa mataifa, aliporudi Yerusalemu, wa mitume wanaanza kumfokea, wanamwambia mbona umekula na wale wale hivi na hivi hivi na hivi. Akawaambia Mungu ndiye ambaye amenituma kwao, na msiite alichokitakasa Mungu kwamba ni najisi. Wale ni watu kama sisi, wamepata pia Roho Mtakatifu kama sisi. Yaani aliyetumwa kwetu sisi, raha yetu, mtume wetu ni Paulo. Ndo lazima tumpende Paulo na lazima tumjue Paulo kiundani zaidi, lakini sasa siwezi kuingilia kiundani zaidi kwa sababu somo langu ni kitabu cha Wakorinto, na hiyo tu ilikuwa historia fupi ili muelewe Apostle Paul. Unajua nini kuhusu Paulo? Naomba pia ukaliandike hapo chini. Mimi nampenda sana Paulo, ni mpambanaji, ni mpambanaji. Paulo alipambana vita kwa jasho kubwa sana, na Paulo alishinda vita, alafu hakuwa mnafiki. Kama ni kuonya, anakuonya. Ona watu waliotembea nao Paulo, kina Silas, kina Damas, kina Timoteo, kina yani, historia kubwa ya Paulo inanifunzaga mambo mengi sana. Yaani injili aliyoinjilisha Paulo inanifunzaga mambo mengi sana, na niombe kila mhubiri awe na muda wa kusoma kiundani habari za mtume Paulo, aelewe Paulo alikuwa mtu wa namna gani, kwa sababu hili la Paulo angalau linatusaidia na sisi pia kujua kujiseti na kujua kutembea na kuenenda katika maisha yetu haya ya usasa. Paulo ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Paulo ni mfano mzuri wa kuigwa. Ndio maana amesema vita nimepambana na nimemaliza nikiwa salama, na ametamka hilo bado akiwa ni mzima. Vita nimepigana, amelisema akiwa ni mzima. Paulo ni mfano wa kuigwa. Paulo ni mfano wa kuigwa. Amepambana vizuri sana, amepigana. Nini ambacho Paulo hakupitia? Mateso gani ambayo Paulo hakupata? Shida gani ambayo Paulo hakupata? Kama ni haya ya baharini, ya ziwani, ya majini, Paulo Hapana jamaa, yaani hata leo niongea habari za Paulo bwana. Paulo amepitia mambo ya ajabu sana sana. Mimi na mke wangu wakati tunakwenda Dar es Salaam kwenye mkutano wa Injili, alafu lile boti likapasuka tukiwa katikati ya ziwa, pwa, maji yakaingia. Mke wangu akaniambia tunakufa. Hey. Yaani wewe hujapata ajali majini huwezi ukaelewe hili. Lakini kwa wale ambao wamepitia ajali za majini, kwenye upepo, boti linapasuka, bro, hey, sio jambo rahisi. Watu walilia kila lugha, wamama kuvua nguo wanaanza pepea hivi usiku, alafu tena ilikuwa usiku, bora iwe mchana. Tena sisi ilikuwa ni usiku, maji yanaingia, watu wanalia, dereva mwenyewe, dereva aliyekuwa kwenye mpini wa injini ya boti analia, ameachilia, hatembezi tena boti. Usiku wa manane, katikati ya ziwa Tanganyika. Huu upande Kongo ni mbali, huu upande Burundi ni mbali, huu upande Tanzania ni mbali, tupo katikati. Uwezo, yani tamaa au mawazo ya kupona hayapo, yani kinachoonekana pale tu ni kifo. Nikakumbuka hizi habari za Paulo, nikasema Mungu wa Paulo, Dieu de l'apôtre Paul, utusaidie. Sauti kaongea moyoni mwangu, hutakufa utaishi. Nikaambia mke wangu hatutakufa tutaishi. Mke wangu akasema sheri, tutaishi aye? Ona mazingira. Na tulikuwa na mtoto mchanga. Ndugu zangu, ukitaka kuona shetani anza safari za Injili, na ukitaka kuona Mungu pia anza safari za Injili. Mungu alitusaidia leo hii ninazungumza na nyinyi, maana yake tulipona. Nakumbuka nilipokuwa kwenye gari ninaenda kuhubiri mahali Injili, kiti nilichokuwa nimeikalia moto kalipuka, pum! Gari lote likaungua moto chini ya dakika moja. Nilivyoruka kutoka ndani ya gari sijajua hadi leo, gari lote likateketea, lakini tukapona. Ndugu zangu, ukitaka kuona shetani nenda katika Injili, na ukitaka kuona Mungu pia nenda katika Injili. Nakumbuka wakati mwingine tunaenda kwenye mkutano wa Injili, basi letu likaharibika, angalau watu wafe, lakini sisi tukapona. Ndugu zangu, ukitaka kuona Mungu nenda anzisha mambo ya Injili, na ukitaka kuona shetani pia anzisha mambo ya Injili, utamuona waziwazi. Lipi ambacho sisi tunapitia ambalo Paulo hakupitia? Ndio maana yote haya tunapoyapitia tunakumbuka Paulo pia aliyapitia. Kama ni kupigwa fimbo, nakumbuka wakati mmoja tunaenda mahali tukakutana na mamaji maji wanatuambia mulale chini, kila mtu atakula viboko. Bwana we Yesu, wacha tumtangaze tu Mtume Paulo mahali alipo, Mungu ambariki. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hiyo ndio kifupi ya historia ya huyu Mtume Paulo. Sasa nafikiri ni wakati wa kuingilia kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Huyu ni Paulo ambaye anaandikia kanisa la Wakorinto, ambaye anaandikia watoto wake huko Wakorinto. Sikiliza waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto 1:1. Maandiko yanasema hivi: Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Aya, hizi ni salamu za Paulo. Napenda sana Paulo jinsi structure of writings. Kweli huyu jamaa alikuwa msomi, yaani namna anavyoandika namna anavyojieleza, namna anavyoongea, kweli huyu mtu alikuwa na Roho Mtakatifu. Hizo ni salamu, anatuma salamu kwa watakatifu. Nataka uelewe ya kwamba watu wa Korinto ni watakatifu, ni kanisa la Bwana. Ndio maana Paulo anawatumia salamu hizi kwa mtindo huu, kwa staili hii, kwa sababu anawasalimu watakatifu, analisalimu kanisa la Bwana. Anaongeza kwenye mstari wake wa 4, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote. Anaendelea kuwasalimu, Anasema anashukuru sana, nashukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Na hii ndo roho ya ubaba. Hapa ni baba akiongea na watoto wake, anashukuru Mungu kwa ajili yao. Lazima tuwe na hii hali ya kushukuru Mungu kwa ajili ya wengine. Kwetu wanasema leamtema wawongwa. Shukuru Mungu kwa ajili ya wengine. Shukuru Mungu kwa kupata kwa mwenzako. Shukuru Mungu kwa kukosa kwako na kupata kwa mwenzako. Shukuru. Kwa sababu gani? Aliyefanya, aliyetaka iwe hivyo ni Mungu. Shukuru Mungu kwa mafanikio ya mtu mwingine. So learn from Apostle Paul. Anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Neema ya Mungu waliopewa. Mwenzako amepewa neema ya Mungu, shukuru Mungu. Sema asante Bwana kwa neema kubwa ulioweka juu ya mtu fulani. Hey, mtumishi mwenzako amepata neema, shukuru Mungu. Sema asante Bwana kwa neema kubwa ulioweka juu ya mtumishi wako fulani. Huyo ni Mtume Paulo, anashukuru Mungu kwa neema watu waliopata katika Yesu, watu wa Korintho. Jamani, hili ni fundisho tosha, hili ni somo tosha ambalo linatufunza sisi kuwa tayari kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa ajili ya neema yake juu ya watu wengine. Unajua Mungu hatatufanya sote kuwa sawasawa. Huyo ameitwa hivi, huyo ameitwa hivi. Katika karama zote au katika huduma zote ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Waefeso 4:11, Mungu ameita watu tofauti tofauti, na kila mtu ana neema yake kulingana na wito wake kwa Mungu. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuonea watu wengine wivu kwa neema Mungu aliyoweka juu yao. Ukiwa mtu wa wivu, yaani wewe bado ni mchawi. Utajuaje kama uko mchawi? Njia rahisi ya kujua kama wewe ni mchawi ni pale unapokasirika kwa ajili ya mafanikio ya wengine. Hakuna njia rahisi kama hiyo. Yaani ukitaka kujitambua wewe kama wewe ni mchawi, bado ni mchawi, sababu kuna aina karibia tatu za wachawi, na kuna wachawi wengine wasiojijua kama ni wachawi, wanaitwa les sorciers inconscients. Yaani wachawi lakini wao hawajui kama ni wachawi, ila wanatumiwa katika ulimwengu wa kichawi bila wao kujua. So utajuaje kama wewe ni mchawi? Sababu hii ni tabia kwa wachawi wote, kwa aina zote za wachawi. Ukiona mwenzako anafanikiwa na wewe moyoni mwako unamwonea wivu, unamtamkia mabaya, unamnenea mabaya, unakasirika, unavimba, unasema kwa nini yeye tu, mbona yeye amepata, mimi nimekosa. Yaani wewe ni mchawi. Yaani usisinde unajiuliza mambo mengi, tambua tu automatically wewe ni mchawi. Hakuna roho wa Mungu awezaye kukasirika kwa neema ya Mungu juu ya mtu fulani, hayupo. Si Paulo anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Huyu ni Paulo anashukuru kwa Mungu kwa sababu ya neema ambayo Mungu aliweka juu ya watu wake. So na wewe ikiwa unakasirika kwa sababu ya neema Mungu aliyoweka juu ya mtu fulani, yaani wewe bado ni mchawi. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye. Katika kila jambo mlitajirika. Ona neema ambayo Mungu aliweka juu ya watu wa Korintho katika Yesu. Katika kila jambo walitajirika. Na neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu, katika kila jambo huyo mtu anatajirika. So ukiona mwenzako anatajirika katika kila jambo, wewe kwako inageuka kuwa kwazo. Yaani wewe ni mchawi. Ujijui tu, lakini wewe ni mchawi asiyejijua. Haleluya. Katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mlifanikiwa, mlitajirika katika maneno yote, hamkupungukiwa na karama yoyote. My bro, hii ni kanisa la Wakorintho. Hawa ni watu ambao wamemkubali Yesu Kristo. Hawa ni watu ambao wamehubiriwa na Mtume Paulo wakakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Wow. Hii ni Injili. Hili ni neno la Bwana. Asante sana Paulo kwa kazi kubwa uliyoifanya. Ndugu zangu wapendwa, wacha tusimamie hapa kwa leo. Tutaendelea na episode 2 ya Wakorintho. Tutaanza Wakorintho wa kwanza na baadaye tutamaliza na Wakorintho wa pili.
Bwana. Wabariki, amani ya Bwana iwe juu yenu katika jina la Yesu.